Chama cha Mapinduzi kimezindua kampeni yake kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Samia Suluhu Hassan, mgombea wake mwenza Emmanuel Nchimbi kwa upande wa Tanzania bara, lakini kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kampeni hii inabeba historia. Kwa mara ya kwanza kampeni ya kumnadi mgombea urais mwanamke. Maelfu ya wanachama wa chama hicho kikongwe barani Afrika wamefurika katika viwanja vya Kawe jijini Dar es Salaam.
Nini tena tumpe Mheshimiwa Rais zaidi ya hizi sifa zote na pongezi na kumchagua yeye kutuongoza tena kwa miaka mingine 5?
Kampeni zilizojaa mbwembwe, mikogo, madaha na tafrija za kila aina.
Viongozi wetu wote mlioko hapa jukwaa kuu, wa chama na serikali, waliostaafu na mlioko kazini, waheshimiwa wenza wa viongozi wetu, na tumeona hapa pamoja na wenza wengine,
Siku 62 za kuomba ridhaa kutoka kwa Tanzania kuelekea siku ya Oktoba 29. Kampeni imehudhuriwa na kada za watu mbalimbali wakiwemo wasanii wa Tanzania wanaomuunga mkono mgombea wa chama hicho cha CCM.
Miradi mingi ya maendeleo imekamilika kwenye kipindi chake, lakini uhusiano wa kimataifa umekuwa mkubwa sana baina yetu na nchi zinazotuzunguka na wengine waliokuwepo mbali.
Mama kama mama huwa ana huruma. Wewe umezaliwa na mwanamke, kwa hiyo unajua kabisa mama ana wajibu gani na yeye kama mwanamke ana wajibu gani kwa Watanzania. Hata mimi mwenyewe nyumbani na wajibu gani kwa mtoto wangu na familia zangu na familia yangu. Kwa hiyo mama yeye, Watanzania wote ni familia yake yeye. Kwa hiyo lazima akishirikiana na viongozi, akishirikiana na makamu mgombea mwenza ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi, tutahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kukamata dola, na mpaka sasa hivi tunakamata dola na tutaendelea kukamata dola.
Ukafika muda wa mgombea wa urais kueleza mipango yake na sera zake kwa Watanzania waishio jijini Dar es Salaam.
wawakilishi wa vyama rafiki, ndugu wananchi na wana CCM.
Serikali imekuza sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo toka shilingi bilioni 294 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 1.24 mwaka huu 2025. Matokeo yake ya kuongeza bajeti hiyo ni upatikanaji wa mbolea kuongezeka kutoka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani 1,213,718 mwaka jana.
Mkutano huu umehudhuriwa na maelfu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ambapo inatarajiwa kufanyika katika maeneo yote ya Tanzania kwa muda wa siku 62 kabla ya Tanzania kuingia katika sanduku la kuchagua mgombea wa urais kutoka vyama 17 ambavyo vimethibitishwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania.
Mapinduzi! Mapinduzi! Samia moto! Samia tunaye! Samia!